Na tunaanza na mada muhimu ambayo tumekuwa tukisikia muda mrefu kihistoria. Mnamo mwaka 1964 Aprili 26, tarehe 26 Aprili mwaka 1964, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume walifanya makubaliano. Wakakubaliana kwamba kuna muungano kati ya Zanzibar na wakati huo Zanzibar na sisi tulikuwa Tanganyika, kuunda nchi mpya au muungano ambao utaitwa Tanzania, na tukaanza kuita hilo jina, na mpaka leo tumezaliwa sisi .com na vijana wa miaka sasa hivi tunaita Tanzania Tanzania. Lakini tukataka kuongea na Watanzania, huu muungano tunaufahamu vizuri, na je, tunadhani unahitajika? Ufahamu wa Watanzania kuhusu hili swala la muungano ni series ambayo tunaianza kwenye Daladala.
Muungano kama muungano ni baina ya vitu viwili kuungana kuwa kitu kimoja. Kwa mfano labda nchi yetu ya Tanzania tuliungana na wenzetu wa Pemba, si ndio? Tukafanya muungano kwamba tuwe nchi moja.
Ukisema muungano, wale wana bunge lao na sisi tuna bunge letu, wao wana bendera yao na sisi tuna bendera yetu. Unaweza ukapata tunacho share tu ni mambo ya kodi, lakini vitu vingine hamna.
Sawa, tuliungana, lakini kwa upande mmoja, kwa jinsi mimi uelewa wangu mimi na jinsi ninavyoona kwamba hakuna muungano pale, kwa sababu haiwezekani mkaungana alafu mkawa na marais wawili.
Tukiwa tunaendelea na mada ya muungano, kuangalia tu na kupima maoni ya Watanzania juu ya hili swala, nilifahamu walifahamu, ingawa tumeukuta tunadhani unasaidia au hausaidii na kadhalika, kama mwanzo wa kuanza kudadavua haya masuala ya muungano kwenye kipindi cha Daladala.
Labda kuna watu walikuwa hawaelewi kwamba kwa nini watu waliamua kuungana kama nchi mbili, umeona? Labda kwa maoni yangu ninavyoona mimi kwamba huku Tanzania labda bara kulikuwa kuna rais ambaye ni Rais Nyerere na kule alikuwa ndio yule Abeid Karume.
Abeid Karume.
Sasa kama walikuwa wakasema kwamba ni muungano, mimi nadhani kwamba labda wao walikuwa wameona kwamba waungane ili washirikiane kwa vitu vidogo vidogo, mazungumzo labda baina ya nchi moja kutoka hiki kupeleka kule kwenda hivi, wakawa lao moja, lakini sio kwamba waungane, yani nchi ile kule iwe moja, yani Tanzania Tanzania na Zanzibar iwe Zanzibar. Naona kwamba ilikuwa sio hivyo. Sababu kama ingekuwa ndio hivyo basi ingekuwa kusingekuwa na wabunge kule, kusingekuwa na rais.
Hapo hapo kuna faida gani sasa muungano?
Faida ya muungano unayoiona ni kwamba tu ni kwa sababu labda ni kuwa karibu tu kwamba kuna kwenda Zanzibar au uhitaji kodi kama hivi, ukienda unaambiwa utoe ulipe hiki ufanye hiki ufanye hiki, labda ndio ulichukulia, lakini ukiangalia sana ilikuwa sio kwa sababu eti waungane iwe nchi moja.
Hauhitaji visa kwenda Zanzibar, kodi.
Yaani sijaona faida ile ya moja kwa moja ya muungano kwa sasa hivi kwa mimi. Labda faida ni ile ndogo sana ya kwenda kule bila visa tu.
Zamani kipindi hicho tulikuwa tunalipa ushuru bandarini, unaweza ukanunua redio zako mbili tatu pale ukachajiwa, lakini sasa hivi hakuna, unapita pale free, hakuna ile ukaguzi, kuna nini. Ndio maana imewekwa muungano, tushirikiane. Ndio maana jeshi la huku naweza likaenda Zanzibar, wa Zanzibar wakaja huku, kwa kunakuwa vitu kimoja.
Muungano ni vitu viwili vikiwekwa vikawa kitu kimoja. Kwa hiyo kwa mfano muungano ni mzuri, na muungano huo huo bado kwamba hujawekwa sawa kwa wananchi. Wananchi wangepata waelewe vizuri zaidi kuhusu ule muungano, ingekuwa ni kitu cha ubora zaidi, sababu kuna wengi ambao hawaujui na wengi ndio wanaopigia kelele kwamba muungano haufai, lakini muungano ni mzuri zaidi. Tanzania au Makonde, Mdigo aweza katoka Tanzania hapa na akaenda kule na akakaa vizuri bila matatizo.
Tulio wengi hatufahamu kiundani ule muungano ni nini. Sisi tunasikia tu kwamba tumezaliwa kwa sasa hivi, tunajua kwamba sisi tumeungana kati ya Tanganyika na Zanzibar tukapata Tanzania, ndicho tunachofahamu. Lakini hatujui kabisa kwamba ni vitu gani vilivyopelekea tuungane na vitu vipi ambavyo vimesababisha tuwe huru. Kwa hiyo wengi tunakuwa tumefungwa fungwa tu, hatufahamu kwa undani.
Yaani muungano yani ni kitu yani baina ya mtu na mtu, na muungano huo umefanyika kwa sababu yani Mwalimu yeye mwenyewe aliona kuna vitu ambavyo vinatakiwa watu waungane kati ya Zanzibar na Tanzania. Kuna vitu muhimu ambavyo vinahitajika baina ya Tanzania na Zanzibar. Kuna vitu ambavyo Wazanzibari walikuwa wakivikosa Tanzania, na Tanzania kuna vitu ambavyo
Watanganyika kuna vitu tumekosa Zanzibar.
tumekosa Zanzibar, na ndio maana Mwalimu akafanya hivyo ili iwe kitu kimoja, vitu ambavyo isiwe tabu Pata.
Haina haja ya kuwa na muungano kwa sababu kila mtu yuko kivyake na uko kivyao. Wao wana rais na wabunge na sisi tuna rais na wabunge. Kuna bendera na sisi tuna bendera. Kuna haja gani kuwa na muungano sasa wakati hatufuati yale maadili ya muungano yanavyotakiwa? Kama muungano ulikuwa upo, watu washirikiane kwa hivi na vile, lakini hakuna mpaka sasa hivi. Urasimu umejaa kokote utakako kwenda sasa hivi. Sasa tunasema kuna muungano tena?
Sawa. Sasa ukisema kwamba muungano usiwepo, tuishaungana, sasa itakuwa
Muungano uwepo na Watanzania wengi waelimishwe kuhusu habari ya